Nampa mkuu wa division microphone nilete ka historique kidogo tu kafupi. Sababu gani wanaita division ya wapolisi wa wazalendo? Ni tangu tarehe 12 mwezi wa pili Bukavu ilianguka bila vita, na watumishi wote wa Bukavu wakajiretrouver hapa kwetu, na wakati wajiretrouver hapa pia watumishi wa PNC ya gouvernement wakawa hapa, na wakati insécurité ilicroître sana, PNC bamatricule wale wa zamani bote bakaongoka hapa, bakaingia Bujumbura, bakaenda bakaacha intérieur ya nchi ya muji wazi. Uvision ya General Makanaki Kasimbira John akasema hataacha nchi, hataacha mji wetu utupu ndani, na tuko na maelema, na akaconscientiser mwenzake Rene Itongo akasema mtoe watu watumike mu intérieur, watumike mu intérieur, sababu si tuko watu ya songa mbele, alafu wengine wakubaki wanacontrôler bamwizi na wengine na wengine, tutie polisi sababu hapa wanatukimbia. Basi na njo ile polisi ya wazalendo ikazaliwa. Kwa leo wanaita division sababu inakuwa na watu wengi 5952 éléments. Alors comprenez que c'est automatiquement une division yenye nalomba général. Kwetu hatuiti général, tunaita ba inspecteur divisionnaire adjoint.
Hamjambo mtazamaji wa televisheni Muteba TV, karibu kuweza kuungana nasi katika taarifa zetu za habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili. Taarifa yake Janvier Emmanuel Kaluhya nikukaribishe kuweza kuungana nasi katika habari zetu za kila leo. Leo ni tariki 20 ya mwezi wa sita mwaka 2026. Moja kwa moja tunakujia kupitia matangazo yetu katika lugha bora tukufu la Kiswahili ambayo inaletwa kwenu naye Janvier Emmanuel Kaluhya, tukiwa katika mji wa Uvira kabisa kwenye sherehe za kutinda msiba wa mke wa marehemu Jenerali Makanaki Kasimbira John, ambapo kulikuwa na mazungumzo kadhaa, ambapo hotuba mbalimbali zilizotolewa kuhusu hali ya usalama katika mji wa Uvira. Utakwenda kugundua kabisa namna gani polisi ya wazalendo ilivyoanzishwa katika mji wa Uvira kupitia kabisa initiative yake Jenerali Makanaki Kasimbira John, na pia Naluvumbu Kibambala ataja kuwa kabisa wazalendo ni lazima kabisa kuacha kupiga risasi hovyo hovyo na kuungana kwa pamoja kwa wakati huu ambapo waomba kwa raia kuona mtu mubaya na kumtoa kwa serikali ili kukamata wale wote waasi ambao wameanza kukimbia kupitia mapambano ambayo yanayoripotiwa huko maeneo ya Minembwe. Jenerali Makanaki pia naye alipata kuzungumza na kutaja kuwa ni vyema viongozi wa wazalendo kushirikiana kwa pamoja, kuungana kwa pamoja ili kabisa kuhakikisha kuwa wanatumika bega kwa bega na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu Felix Antoine Tshisekedi ana imani na matumaini kwa wazalendo. Kwa hiyo viongozi wa wazalendo wanatakiwa kushauriwa na kushauria wanajeshi wao. Moja kwa moja tuanze naye Naluvumbu Kibambala ambaye alitaja kabisa kuwa wazalendo ni lazima kushirikiana kwa pamoja na kuungana mkono kwa pamoja, kuacha kupiga risasi kiholela katika mji wa Uvira ili kuhakikisha kuwa watokomeze adui. Naluvumbu Kibambala.
Kwa niaba ya wazalendo wote tunatoa mkono wa shukrani kwa population yote ya Uvira ambao walifika kutuunga mkono wakati walisikia ya kwamba tumempoteza mama shujaa ambaye alitushughulikia sana sana, maana alifanya mambo mengi wakati tukingali ndani ya pori alitushughulikia sana, ambalo hatuwezi kusema. Tutaendelea tu kumulilia daima kwa sababu alionekana mama shujaa sana. Ya pili ni kusema kwamba kiongozi General Makanaki naye vile vile tunamwambia ajipe moyo, kwa sababu ni mwanajeshi, anaelewa kuwa tunapitia kwenye majanga kama haya. Pia tunampa pole pamoja na jamaa. Tutasema maneno mawili tu, hatutakuwa warefu. Tutasema ya kwamba sisi wazalendo tuwe kwa umoja na tupendane zaidi, Na tusipopendana hatutafika sehemu yoyote, lakini tukipendana kila kitu kitakuwa vizuri sana. Na kwa wale wazalendo ambao wanapiga piga masasi, tunawapa tahadhari na onyo la mwisho ya kwamba yule tena atakamatiwa akipiga masasi bila shida yoyote na bila kujulisha uongozi, atakamatiwa na atawekwa mbaroni. Kwa hiyo makamanda wote wako hapa, majenero wote wako hapa. Nafikiri kila jenero ataenda kumwambia kiongozi wake wa chini ya kwamba mji wa Uvira hauruhusiwi kulia tena risasi, na isisemekane ya kwamba ni wazalendo, labda isemekane ya kwamba ni jeshi la FARDC au askari polisi. Hiyo ni tahadhari ya mwisho tunaambia wazalendo wote ambao wanapatikana Uvira ya kwamba inakatazwa kupiga risasi na hujamuona adui. Asante. La pili ni kusema kwamba mmejua ya kwamba tayari Minembwe tume igomboa na adui amezagazaga kwenye milima huko juu. Unaweza kuwa ukitembea huko na ukiona adui, ni lazima utujulishe wazalendo pamoja na jeshi letu la FARDC, kwa sababu tunatumika nao bega kwa bega na ili kuangalia jinsi ya kukabilia ule adui. Ukiona tu mtu mwenye iko suspect, ni lazima upane konsi, uite mzalendo, uite jeshi letu la FARDC. Hata ukiona askari polisi vile vile unawaita, unawajulisha ya kwamba nimeona mtu mwenye iko suspect, ili tumfikirie na tumkamate na tumuweke mbaroni.
Huyo alikuwa ni Naluvumbu Kibambala ambaye kabisa ulisikiliza sauti yake akizungumza kupitia maikrofoni yako kutoka televisheni yako Muteba TV. Kwa upande wake Jenerali Makanaki Kasimbira John naye pia aliunga mkono maoni hayo yake Naluvumbu Kibambala na kuomba pia viongozi wakubwa wa wazalendo kushauria wanajeshi wao kuhakikisha kuheshimisha kauli ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuwa ana imani na matumaini kwa wazalendo katika mji na tarafa la Uvira. John Makanaki Kasimbira.
Mbo sawa, message niko nayo. Napenda kwanza kushukuru mkutano ilikuwa hapa depo wakati ya kilio na familia yote na warafiki yote kwa kimya yene ilipita hapa. Message ingine iko kuhusu wazalendo wote, wala sisi wazalendo wote, kuna message tulipata kwa saa hizi kutokea kubakubwa, wakusikia asikie na asiposikia hakuna shida. Mbo wakubwa wetu wa Sud Kivu wene biko kule kungazi ya juu walipiga simu huku, walisema nipane hii message wazi, na hii ni mkutano kubwa, napasha sema hapo, siwezi chunga tena tuitane, hapana. Kuko bakubwa ya wazalendo biko wene kujijua, kuko wakubwa, hata shetani na Mungu anajua vile viongozi, na kuko wengine wa projet bene biko batoto kule nyuma, na balisemaka bunyama budogo ndo bunakuwa na makelele muparki. Nyama kabambi umparki kalaki na fui, lakini bule budogo bule hapana, bunasumbua. Sasa message yako kwa wale ba viongozi bakuu kule juu, banasema hivi: tusipatishe rahisi Fatshi Béton haya. Hiyo message nasema kwa maana Fatshi Béton alisema wazi, bila wazalendo ana bengine batoto, wazalendo ndo roho yake. Na wazalendo mutoshe mafikiri wala mawazo ya kusema kama taenea batupa, mutoshe ile mkichwa na pasiwe mtu akubadanganya. Oh, raisi anasema wazalendo hivi na batupa. Hapana, mfanye kazi yenyu na roho hii moya iko pamoja na nyinyi. Neno ya kufuatisha pale, Naluvumbu alifika eko Kibambala Mwami Wanjuki, Mwami Wambasi atalia, Mwami wa Siafu haiko, Mwami wa Nyuki ndio eko hapa. Sasa ndo anasema hivi, wa viongozi waikale chini. Naluvumbu alisema kuhusu masasi, kwa maana ile masasi akishaendelea sana wanasema ni wazalendo, Mbwambwa akishaibiwa ni wazalendo. Sasa na FARDC kuko ba frappere please please kwa jina la Yesu Kristo mwana Nazareti banaiba, lakini wanasema ni banani? Ni wazalendo. Sasa ifale tujikereveshe sasa, kila kiongozi atie jeshi wake chini, mambo ya masase ikwishi, mambo ya kugusa ikwishi, tusipatishe vye yetu haya. Asante, Mungu atubariki, tukamate.
Huyo alikuwa ni Makanaki Kasimbira John. Kwa upande wake, commissaire provincial wa Wazalendo katika pense ya Wazalendo Bwana Nungisa ataja kuwa ni vema Wazalendo kuweza kuungana kwa pamoja, wakieleza kuwa namna gani kazi za uzalendo zilivyoanzishwa katika mji wa Uvira, na kuomba uweze kusikiliza kile ambacho walichokizungumzia kupitia hotuba zao ambazo walizozitoa mbele ya umma ya raia wa mji wa Uvira.
Mimi ni Kimanuka Msasa Nyambwe Nungisa, commissaire divisionnaire PNC Wazalendo Sud Kivu. Munapowaona hawa ni wa viongozi, hatuseme wa kolonele wa generale, hapana, wa majoro, ni wa commissaire divisionnaire, ni commissaire supérieur, ni commissaire supérieur principal, commissaire supérieur principal. Huyu ndio anahusika na vile ya hapa Uvira, kuanzia Kawizi mpaka Kalundu. Kama ni infraction utamuona kwanza yeye, au utaniona mie Nungisa. Moderateur, mtatuhurumia, mseme kama tunakawia baba, mtatuhurumia. Sasa kama hii polisi ilipatikana hapa mprovinsi ya Sud Kivu kupitia nguvu ya General Makanaki. Kama tuko na silaha tulipewa na Makanaki, tuko tunasikilizana, mwache ubaguzi, haiko ndio vile tutatumika. Sie bote ni mtu huyu, gouvernement moja ya Kongo, haziko gouvernement mbili. Ukizarau mwenzenu naye atakudharau kesho. Mwangalilie mwendo Makanaki, General Makanaki anakamata watu wote na watia kutumbo, mtoto mkubwa mdogo. Napunguza hiyo neno bo, sawa. Tunatoa pole kwa familia, tunatoa pole kwa jeshi letu lililokumbwa na msiba. Nyinyi wanajeshi ndio mko na kilio hapo, si ndio vile? Ni bibi ya basoda. Ndasema kidogo juu ya huyu mama. Huyu mama alitusaidiaka sana wakati tulikuwaka na mzee Makanaki kule Mkomi. Makanaki akasema, Nungisa, wewe ndio utakuwa inspecteur wa polisi Muuvira yote mzima. Nikasema mzee, vile unasema wewe ndio unapanga. Kama unapanga na mimi niko d'accord, sitakataa. Na wakati tulishuka hapa mwingine, mzee Makanaki General Kasimbira akaniita, Nungisa uko wapi? Huyu pouvoir hii ya polisi wazalendo na kupatia hayo mikononi mwako.